Yesu Loya, kijana wa Siaya County, Ugunja constituency, Sigomere Ward. Oh, ambassador Kenya and abroad. Oh, mada ya kwanza ni mambo ya huyu jamaa mwenye anaitwa Murkomen Kindiki. Mr. Speaker, niliwaambia hawa wa Kenya, saa hii Ruto ameona Kindiki hatoshi mboga. Saa hii unajua Mr. Speaker, oh, aliambia Wanga, wewe ndio utakuwa deputy president. Akaambia Oburu, wewe ndio utakuwa deputy president. Akaambia Mbadi, wewe ndio utakuwa dini president. Ameambia Joho, wewe ndio sasa nakuona na macho yangu yote. Unaona Mr. Speaker. Mr. Speaker, huyu Ruto amedanganya watoto wetu kutoka Luo Nyanza mpaka Coast. Ndio maana sasa ukiangalia Joho amewachana na yeye. Joho anauza vitu zake huko Amerika. Joho ameenda kuuza sigara huko Amerika, amewachana na yeye kwa sababu jamaa ni muongo. Na Kindiki, wewe ulijua wewe ni mtu wa, sio wewe upigi siasa. Hata ground hakuna mwenye ametoa t-shirt yako ati Kindiki, ati Soprano. Mr. Speaker, Ruto ako kwa shida. Ruto ako kwa shida. Hata huyu jamaa kutoka hapa Narok, huyu kijana wa Olenti Mama alimwambia wewe ndio sasa nakupenda kabisa. Sasa wanapangia Kindiki atolewe, na mimi najua analeta ule jamaa wa kupiga picha huko Amerika. Western wanajua mwenye sahi anapiga Ruto picha, mnamjua. Asante. Wacha niingie kwa hii mada. Hii mada ya pili, ati tukishinda Ruto hawezi tuwachia hii issue. Ndugu yangu, munasemanga Gen Z, kumbe saa hii maGen Z hayuko hapa Nairobi. MaGen Z ni form 1 to form 4, wanajua kutupa mawe kweli kweli. Hata wewe sio Gen Z. Saa hii wenye watapeleka Ruto mbio ni hao watoto wa shule. Mr. Speaker, hata saa hii hakuna pesa kwa shule. Mtoto umepeleka boarding, wewe unatumiwa message ati lipa balance, na mtoto alilala njaa. Pesa itoki kwa serikali. Pesa yenye inastahili toke kwa serikali, Oburu na Wanga wanatembea nayo kwa ndege milioni 10. Ati bubu, ati 1, 2, 3, 2. Mr. Speaker, Wakenya wamechoka. Na mimi nataka kuambia walimu. Umebeba mkono. Asante. Mr. Speaker, mimi naambia walimu sahi, ukiwa hapa na wewe ni mwalimu, angalia vile sahi usichape mtoto.
Hey.
Toa huyu.
Bwana, rudi huko.
Waenda ucheze huko bwana, kila siku.
Toka hapo, toka hapo. Nywele sauce, chukua bibi yako mpeleke kwa nyumba. Asante. Sasa mimi nasema ya kwamba sisi tumejipanga na Mr. Speaker, mwenye atakuwa president wa hii nchi tunajua, na tumeogopa kusema mapema kwa sababu saa hii majeshi na ama flying squad wanatembea na gari 20. Juzi uliona wakati wa Sabasaba huyu mtoto wetu amepangiwa magari lori 200 karibu na ofisi yake, na saa hii maaskari wameogopa. Saa hii hata akiona mtoto wa shule na baga hapa karibu na parliament wanaweka ile singenge ya kuua nguruwe. Unaona hiyo maneno? Sasa hakuna vile utakuwa president na unaogopa. Wacha niende kwa mada ya mwisho.
Malizia, malizia.
Wacha nimalizie hii mada hii ya mwisho hii. Mimi nasema ya kwamba sisi kama tumejipanga, na mimi nakuambia mtu anadhani atatoka from nowhere. Mambo ya Ol Kalou, wewe spika, wewe Sangwenya, kaa chini, mimi naongea na wewe unasalamiana.
Wewe ongea.
Kaa chini. Mambo ya Ol Kalou, mimi naambia watu wa Ol Kalou, mkipiga kura kwa UDA, nyinyi hamtakuwa kwa manyumba. Hamtakuwa kwa manyumba. Kwa sababu gani? Saa hii matransformer what yote inaenda Ol Kalou inawekwa stima ati kwa sababu ya hii mambo ya by election. Saa hii gas hii mtungi hata yenye haiko haina mali ya kufill hii mtungi hii imetoka tu America direct na inaenda Ol Kalou. Ol Kalou. Ol Kalou.
Ol Kalou ni wapi?
Joey. Naambia watu wa Ol Kalou.
Ol Kalou.
Eh, ndio hiyo. Naambia watu wa Ol Kalou. Munaenda kwa by election.
Na nyinyi piga opposite UDA kwa sababu huyu jamaa anawafinya na anawafinya. Na Mr. Speaker, 2027 tunaleta mwanaume. Sasa ni party leader, unamuona Mombasa, anaguruma Mombasa, anasema ya kwamba Kenya zote ni one term. Asanteni sana.
Hata mwanaume isimamishe.